Katika kipindi kifupi cha miaka miwili tangu kuanza kwa uzalishaji katika mgodi wa dhahabu wa Buckreef uliopo kijiji cha Lwamugasa wilayani Geita, mgodi unaomilikiwa na serikali kwa asilimia 45 chini ya mbia mwenza TRX Gold Limited kutoka nchini Canada anayemiliki hisa kwa asilimia 55, tayari umeshaanza kuzalisha faida, kwani hadi sasa bilioni 45.9 zimezalishwa kama faida.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imefanya ziara katika mgodi wa Buckreef. Lengo ni kuona ni namna gani mgodi huo unavyoendeshwa, lakini pia thamani ya fedha inayotolewa na serikali kama inaendana na matumizi yaliyokusudiwa.
Serikali inapokuwa na mashirika yake na taasisi zake, inapokwenda kutumia fedha za umma, iwe inawekeza, iwe inatumia kwenye majukumu gani, basi kazi ya kamati yetu ni kufuatilia hayo matumizi na kuona, je, hayo matumizi yana tija, yanaleta nini katika taifa hili.
Katika taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa STAMICO amesema faida hiyo imepatikana kwa muda mfupi tofauti na baadhi ya makampuni mengine ambayo huanza kupata faida zaidi ya miaka 5 tangu kuanza kwa uzalishaji wake.
Faida ya kwanza mgodi umeweza kutengeneza faida. Tayari tumeshatengeneza faida ya bilioni 45.9. Na kama nilivyosema, ndani ya miaka miwili tu tumesha realize profit. Ukienda kwa migodi mikubwa yenye special mining license kama huu, utaangalia tu historia. Ni kwenye miaka 7 kwenda juu ndo anaanza kuja kuonyesha kwamba. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba udhibiti ni mzuri na ushirikiano ni mzuri kati ya sisi wabia, na jicho la serikali limekuwa la msaada wa aina hii mpaka hata serikali imeanza kupata kodi ya mapato. Na faida nyingine ni mapato yaliyoenda serikalini kama nilivyosema bilioni 13.9. Hapo sijaweka mapato ya kodi kwa maana ile corporate tax, pay as you earn, withholding tax ambazo hazijajumuishwa hapa. Hizi ni zile ambazo zinatokana moja kwa moja na mauzo, sababu ukiuza lazima ulipe mrabaa, ulipe inspection fee na service levy ya 0.3% kwenda kwenye halmashauri.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakahoji ni utaratibu upi ambao umewekwa juu ya gawio hilo la faida ya bilioni 45.9 baina ya mgodi wa Buckreef na mbia mwenza kampuni ya TRX Gold.
Inawezekana tuna mashaka leo tuna mtaji ambao unaonekana hautoshi, tuna gap ya kuongeza mtaji, na ndio maana tuna pullback hiyo katika mapato tuliyopata. Kumbe tungeweza kuachia TRX haraka tu, sijui polisi yetu inasemaje, akaongeza mtaji, inawezekana uwezo mkubwa kabisa, na tukajikuta tunapata profit kubwa kwa muda mdogo ambao upo, tukaweza kufanya kazi vizuri katika muda uliopo, tukapata profit kubwa, na kwa sababu mwenzetu mmoja anaweza kufikisha at maximum capital we need.
Dividend policy ikoje? Dividend policy ya kampuni imetoa nafasi ya kuanza kugawana kuanzia mwaka wa kwanza wa faida, kugawana faida ili tujue kama kuna fedha ambazo STAMICO imepata ambazo zinaweza kuchangia kwenye serikali kama non-tax contribution kupitia utaratibu wa serikali, na wale wenzetu wa TRX wamepata kiasi chao, au kwamba mliamua kwa sababu ni mwanzo wa mradi basi muende kwenye retained earnings.
So ile agreement actually tumeshakubaliana ni kwamba ni out of date. Swala sasa na kukaa sasa ku update ile agreement, iingize hayo yote ambayo yametajwa hapa pamoja na hiyo dividend policy tulikuwa tujaifikiria kule. Na kweli ni mambo ambayo tumeshaongea mara nyingi, na tunaendelea kuongea. Of course inabidi tuwahusishe na mamlaka husika kwenye mambo haya, pamoja na Wizara ya Madini na Treasury Registrar. So haya mazungumzo yameshaanza, na tunaendelea kuyafanya kwa spirit njema na umoja, kuhakikisha ni kwamba tunatatua haya ili tuweze kwenda pamoja, mgodi uwe mkubwa.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imeridhishwa na utendaji kazi na uendeshwaji wa mgodi huo.
Tumezunguka kuangalia mgodi mzima ambao wamewekeza, wanashirikiana na wenzetu hiyo kampuni ya nje, lakini kazi kubwa wameifanya katika kipindi cha miaka miwili. Imeonekana kwamba wameweza kufanya kazi vizuri na wameweza kupata faida ya zaidi ya bilioni 45. Hicho ni moja ya kitu ambacho kama kamati tumeweza kukifurahia sana. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuangalia uwekezaji ambao umefanyika huu, fedha za umma zimeleta nini.
Tumeshuhudia kwamba ajira mbalimbali zimetengenezwa kwa Watanzania na karibu wametuambia 100% ya wafanyakazi katika hii kampuni ya Buckreef wote ni Watanzania. Sasa hicho imekuwa ni kitu kizuri sana na kinaendana na sera ya nchi na sera ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ajira, hasa vijana wetu.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.